Gangana Info Channel. Subscribe now.
Stara mwana wa Thomas, heshima yako bi mkubwa.
Salama.
Tuone ngoma mpya
Ngoma mpya inakuja, ndio tumeshamaliza video, kwa hiyo wako kwenye nyakati za mwisho za finalize. Kwa hiyo wakati wowote ngoma inatoka kabisa.
kweli. Hivi juzi kati hapa Kigwema kama sitomkosea aliachia wimbo wake ambao amekushirikisha wewe. Ni moja ya wimbo mzuri sana.
Yeah, ni wimbo mzuri.
Nini siri ya wewe kupiga chorus kama ile?
Unajua kitu ni kwamba ukishapewa na Mungu kikubali, lakini siri kubwa ni kazi. Unajua sanaa, mziki ni kazi. Kwa hiyo mi mahali popote utakaponikuta kuna mziki, yaani watu washafunga vile, kuna kinanda, kuna gita, kuna speaker, yaani mi kwangu ni kazi.
Kweli umevaa scarf ya Tanzania na kesho ndo Serengeti Boys watakuwa uwanjani. Unaizungumziaje?
Mimi naweza nikasema yani Tanzania yote, yani kesho ni siku yetu. Haya mashindano ni ya kwetu. Yani popote pale tulipo tuhamasishane, yani tuombe, tuwatie nguvu wale vijana kwa sababu wale wakishinda sisi kwetu inakuwa ni furaha.
Utakuwepo kesho?
Of course nitakuwepo.
Kweli?
Lazima nitaperform.
Utaperform?
Itategemea, sijajua zaidi lakini ninaweza nikaperform.
Bendi vipi? Ipo au imekufa?
Hapana, bendi haiwezi kufa. Kwa nini nakufa? Kwa sababu ile ni sehemu yangu mimi ya kazi. Bendi ipo.
Tumeona wasanii wengi wa zamani wameshindwa kurudi kama walivyokuwa hapo mwanzo. Shida ni nini pia?
Unajua kila mtu inategemea na mazingira yake. Wengine inaweza ikawa ni uchumi, wengine inaweza ikawa ni unajua mwingine anaweza akaja akafika mahali akashindwa ile competition akaamua kuondoka. Mwingine akawa yumo kwenye muziki lakini ana kitu kingine. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa maisha tu.
Mchanganyiko wa maisha. Sasa tumtegemee yule Stara Thomas wa ngoma kadhaa zilizopita, ndio huyu huyu anayekuja sasa hivi.
Kabisa.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Unatuhakikishia?
Yaani nawahakikishia 100 na zaidi.
Sasa hivi tumeona Stara Thomas, kuna wasanii mbalimbali wa kike wamekuja na wanafanya vizuri. Yupi hasa ukimsikiliza anakuvutia wewe?
Mimi naweza nikasema kila mmoja ana nafasi yake. Siwezi kumtaja yupi ni yupi, lakini wale wote ambao wana hit wana nafasi yao. Mimi uzuri huwa ninawasikiliza. Kwa hiyo unampa kila mtu nafasi yake, kwa sababu uzuri wa muziki kila mmoja anakuwa na mashabiki wake. Lakini mimi kama Stara naweza nikasema kila mmoja anafanya vizuri kwa wakati wake na nafasi yake, kwa sababu unaona nyimbo zina hit na unaona wanapita na unaona wanafanya kazi. Kwa hiyo kila mmoja ni mzuri kwa nafasi yake.
Lakini kuna ule mmoja wewe ni favorite yako, tuambie.
Mimi kwa kweli huwa siko hivyo, mimi huwa niko hivi, wimbo ukitoka ukinivutia na upenda na usikiliza. Lakini siwezi kusema huyu ndio favor wangu, huyu ni yule, hapana. Yaani mimi huwa nasikilizaga wote kwa ujumla.
Wimbo gani hasa unapenda kusikiliza sasa kwa hivi karibuni?
Ninasikiliza mimi almost karibu nyimbo zote.
Kuna mmoja unaupenda?
Kuna Kiokote. Kiokote is really nice. Sema napenda tu wakati mwingine yale maneno anasema akimuona mwenzake kuna kitu fulani kina
Iokote unamaanisha ya Maua Sama.
ya Wasama.
Ukimshirikisha Anston.
Ilinikumbusha zamani sana, unajua ukiwa ndio mko kwenye mahusiano akitokeza tu mwenzako unapata mcheche. Kwanza yeye alinichekesha pale ile neno aliloweka sasa, oh kumbe.
Kumbe ilikutokea na wewe pia.
Ukiwa kwenye mapenzi, hiyo ni lazima.
Moja ya kitu kilichokutokea katika mapenzi kwenye uhusiano wako, uliimba wasiwasi wa mapenzi. Hebu tukumbushe kidogo kama
Wasiwasi wa mapenzi mwenzangu waua. Yo waweza waza uongo bila wewe kujijua.
vile ilikuwa ni true story eh?
Unajua mimi huwa ninaandika nyimbo kutokana na kitu ambacho kipo kwenye maisha. Nikikaa huwa ninaangalia ni kitu gani ambacho kipo na ninakutana mara kwa mara. Nimekuwa tukikaa mkizungumza issue nzima za mapenzi, wasiwasi wa mapenzi kila mtu ameshawahi kuwa nao. Wivu unamfanya mtu anaweza aka create dialogue ambazo hazipo, na zile dialogue sasa ndo zinazoleta tabu. Unaona yule akafikiria wameingia tu kwenye dance, yeye akasema anaenda kununua vinywaji, mara demo mzuri anapita, huyu wazimu zikamshika, akaamua kumfuata, kumbe ina maana sasa kama angekuwa ni mtu kamwambia bwana, niliingia sehemu fulani, jamaa yako akaongozana na mtu fulani, na yeye akiwa yupo pale, ulikuwa unategemea nini? Zali la
Lakini inaonekana una wivu sana.
Wivu lazima uwepo, mtu wako lazima uwe na wivu naye. Ndio.
Lakini wivu usipite kiasi sasa.
Hakunaga limit kwenye mapenzi. Isipokuwa wewe mwenyewe ndio unaweza ukaulimit wivu, lakini hakunaga limitation kwenye mapenzi.
Baba watoto wako au mpenzi wako akifanya nini hasa unaweza kumwacha?
Jamani, hayo ni mambo ambayo yani inategemea. Inategemea. Unajua mtu mpaka ufike mahali sasa unasema okay, now enough is enough. Ni kwamba kuna vitu ambavyo anaweza hata kafanya vitu vibaya, Lakini wewe ukawa una moyo wa kuvumilia ili kuweza kulea familia na kutunza, lakini sasa vikizidi kila kitu, ndio maana nasema kila kitu kwa kiasi, yaani chochote kile kinachozidi kinakuwa ni harmful.
Au vipi?
Ndio maana.
Shukrani kwa muda wako.
Shukrani nawe pia.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.